Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Sabiha Filfil Thani ametoa ushauri huo katika ziara ya kamati hiyo kwa Wizara ya Uchumi wa Buluu huko Shehia ya Chwale walipokuwa wakizungumza na kusikiliza kero za wakulima wa mwani pamoja na kuangalia maendeleo ya ujenzi wa kiwanda cha mwani cha Manangwe wilaya ya Wete.
Tokezeni sana, tunataka tutoke huko tuliko, na Mheshimiwa Rais hiyo ndio nia yake. Tunashukuru pia kwa kuona umuhimu wake, ameanzisha kampuni ya serikali na mkurugenzi wake mmemwona kijana yule pale, yupo maalum kwa ajili ya kutatua changamoto zinazowakabili tukishirikiana na serikali kuu kuweza kutoka hapa tulipo kuelekea mbele zaidi.
Aidha, Mheshimiwa Sabiha amewataka wajasiriamali hao kuwekeza katika mazao ya jongoo ili kujiongezea kipato pamoja na kuwahimiza wataalamu kushusha elimu stahiki kwa wananchi waweze kunufaika.
Ufugaji wa majongoo bahari ambayo fedha yake haina mashaka wala soko lake halina mashaka. Mchangamkie hizi fursa, tunaomba wizara washike chini kutoa elimu. Wananchi mjitokeze, vijana wetu ambao hawana ajira, hii ndio nafasi pekee ya kujikwamua kiuchumi.
Nao baadhi ya wananchi walieleza matatizo yanayowakabili katika shughuli zao za uzalishaji, huku wakiiomba wizara husika kuwaangalia kwa karibu katika upatikanaji wa nyenzo za kufanyia kazi, ambapo afisa mdhamini wa Wizara ya Uchumi wa Buluu Dr. Salim Hamid Hamza hakuacha kuwapa maelekezo katika kikao hicho.
Moja waziri kashasema nao mpaka awezeshe kwenye serikali kuu. Kwa hivyo tustamilini, lakini yule ane pesa zake anunue kamba, lakini na serikali nayo inasema kuwa hawatamsahau hata mmoja.
Shukuru sana serikali kwa kutufanyia msaada mkubwa waliotusaidia, lakini changamoto yetu ni kwamba walituahidi kwamba watatupa mafuta ya kuanzia kazi, watatupa maboya, watatupa na viatu, lakini katika kupewa vile vifaa hivyo hatukuviona.
Ishu ya kwamba katika vile vifaa tuliahidi labda huko nyuma kwamba kutakuwa kuna mafuta, kutakuwa kuna nini na viatu. Tumeelewana eh? Wakati tunakwenda kwenye mchakato tunasema kwamba vitu vyote unaweza ukaahidi, lakini ukiangalia mfuko hauruhusu kufika kule. Na bahati nzuri hizi pesa tulizokuwa tumepewa zilikuwa zina kiwango maalum.
Kutoka Pemba ni mimi Asha Salim.